Kweli Katunzi, hebu jaribu uvae uhusika wangu uangalie. Jaribu tu Katunzi, mimi ni mpenzi wako, yaani sawa tu na mke wako, japo hatujafunga ndoa bado. Lakini kwa jinsi tunavyokaa, tunaaminiana, yaani zaidi ya mke Katunzi. Nina haki ya kukuuliza, pesa zote hizo. Kwanza umechukua kadi yangu pasina kunishirikisha mimi, umeenda kutoa pesa, na nasikia kila siku unatoa milioni 2 hadi milioni 3. Alafu kingine kinachonishangaza mimi zaidi, humu ndani mimi sijaona mabadiliko yoyote yale Katunzi. Yaani sioni kitu kuongezeka, ndani pako vile vile. Sasa hizo pesa Katunzi unapeleka wapi? Unafanyia matumizi gani? Nina haki ya kukuuliza na nahitaji jibu Katunzi. Hiyo ni pesa Katunzi. Kumbuka hiyo ni pesa yangu. Naomba basi unijibu.
Juliet, kwa hiyo unataka kusema kwamba Juliet mimi ni tapeli sana? Mimi ni mwizi sana. Yaani nafikia hatua kwamba siaminiki kwa lolote nalolifanya hapa nyumbani. Yaani sina sifa kabisa ya kutumia chochote kile hapa nyumbani. Kwa hiyo unataka kusema kwamba mimi ni tapeli eh? Hauniamini. Unaanza kuhoji uwepo wangu hapa. Hujui mimi ni nani eh? Okay, nishajua. Kumbe kwa sasa nasimangiwa pesa. Naanza kusimangiwa pesa. Pesa yenyewe vijisenti tu maskini. Sasa mimi natoa kiasi gani jamani? Nimetoa kiasi kidogo kabisa kwa ajili ya kufanya mambo yangu madogo madogo tu. Lakini masimango yamezidi. Yaani masimango unanisimanga kisa pesa, Juliet. Eh? Are you sure? Mimi unanisimanga? Ah. Okay, poa. Nishajua cha kufanya.
Ushajua cha kufanya? Una maana gani? Au unamaanisha nini? Kwa hiyo nimekosea mimi kukwambia ukweli Katunzi? Nimekosea kukuuliza? Kwa hiyo unataka hata nikiona kitu kiko tofauti nisiulize, ninyamaze tu? Katunzi, hebu jaribu hata kufikiria, hata kama ungekuwa ni wewe, lazima ungeniuliza. Nimekwambia hivi, jaribu kuvaa uhusika wangu. Sasa mimi hapo kosa langu ni lipi jamani?
Asante, asante. Nashukuru kwa yote. Mimi nadhani kwa sasa sina thamani yote ile kwako. Naanza kuonekana ni mwizi tu. Mwizi tu fulani ambaye hana mwelekeo kabisa. Asante. Naweza nikasema jambo kwamba Juliet akufukuzaye hakuambii toka. Najua umenichoka. Hautaki kuniona kabisa kwenye nyumba yako. Hautaki kuniona nyumbani kwenu. Hautaki kuniona popote pale. Okay, it's over. Na mimi ni mtu mzima, nishajua cha kufanya. Right now, nahitaji tufanye issue moja. Basi twende bank tukapiga hesabu ya miamala niliyoifanya. Lakini pia nione jinsi gani nakurudishia fedha yako. Kwa sababu sio kwamba napotoa pesa yako mimi sina pesa. Wewe mwenyewe unajua pesa ninazo, isipokuwa wakati mwingine nakuwa nimeacha kadi yangu nyumbani. Juliet, sina muda tena, ushanifukuza, wacha niende.
Oh daddy, leo daddy, kuna kitu kizuri sana nataka nikifanye kwako. After making survey. Daddy, basi tabasamu kwanza.
Ndio mwanangu.
Okay, naendelea. Daddy, from now nataka nifanye good decision. Daddy, nimechagua kuendeleza biashara za hapa nyumbani as ulivyo ni promise. Halafu baba, nataka nifanye biashara yetu iwe kubwa. Nataka baba tuweke balozi wa kutangaza biashara zetu. Kama unavyojua, biashara yetu inahusiana na mambo ya nguo. Kwa hiyo nimeshampata balozi baba, ni msanii mkubwa sana. Tutapata wateja wa kutosha. Ni mtu maarufu. Unajua baba, biashara yote bila matangazo haiendi. Sasa nimepata huyo msanii, ni maarufu baba. Yaani akitangaza nguo kwanza ana mvuto. Akitangaza biashara yote ile ina win, hata kama ilikuwa ni mbaya. Itatusaidia sana baba ya kupata wateja. Babangu, mambo yataenda vizuri.
Oh mwanangu Diana. Mwanangu Diana, safi sana. Safi sana mwanangu Diana.
Umejua kunifurahisha binti yangu. Jamani, na mimi basi walau nipate matunda yako mwanangu kabla sijafa. Tafurahia kama ukizisimamia vyema biashara zangu. Kama unavyojua mwanangu, mimi uzee tayari ushanikamata, tena uzee sana sana sana, kiasi kwamba siwezi kufanya chochote kile. Mwanangu Dana, binti yangu, binti wa pekee kabisa. Zawadi ndo achiwa na marehemu mama yako. Binti yangu, kwa kweli mimi nikuombe, simamia hizi biashara, zitakusaidia. Lakini sijajua umesema kwamba unatumia si mambo ya ubalozi, unatumia watu maarufu. Hii ina maana gani binti yangu? Angalia, lakini usije ukatumia kiwango kikubwa cha fedha kwa ajili ya kuwapa watu waitangaze biashara, kumbe unadidimia. Mwanangu, awali ya yote nashukuru sana kwa uamuzi wako huo uliochukua wa kusimamia biashara za nyumbani.
Yaani na hasira na wewe, na hasira na wewe sana wewe Joe. Ona unavyoniangalia. Natamani kufinyange finyange, ila basi tu.
Uko na hasira na mimi kiaje? Aje sasa? Washindwa kuwa na hasira na mwanamke mwenzio, unaanza kuwa na hasira na mimi. Umeshindwa kumfinyanga finyanga, uje unifinyange mimi. Au ndo dhana ya na kusumbua? Umekosa pa kutupia maneno, umeona basi imekuja jalala yako, ndo unataka kuanza kutupia maneno eh? Basi tupa maneno venye unaweza. Tupa maneno venye unaweza. Lakini kaa ujue, maneno yote hayo, hasira zako zote hizo, ilifaa umwachie huyo huyo aliotoka. Ilifaa umwachie Jessica, sio mimi.
Hivi unamtaja mbele yangu ye kama nani? Unasubutuje kumtaja mbele yangu mimi? Yule malaya mkubwa, shetani, mbwa, punda, fisi, mbuzi, nguruwe, kunguru. Yaani yule mtu hata sijui nimpatie jina gani. Halafu leo unamtaja mbele yangu mume wangu? Hizo ni dharau zilizopitiliza. Sitaki kuanzia leo unitajie jina lake. Cha ajabu mume wangu unalifahamu hadi jina lake. Eti tunasema kabisa Jessica. Mbele yangu mume wangu unasema hivyo mimi? Kweli mume wangu unaamua kunifanyia hivyo mimi mume wangu? Yaani unanitajia jina la malaya shetani mkubwa yule.
Okay, sintolitaja neno hilo. Sintolitaja hilo jina. Nitalitaja mbele yake, sintolitaja mbele yako. Kwa maana hiyo wewe la kupa kichefuchefu. Ila wewe waja kunisuta mimi, unaanza kunijazia maneno, na sosi ya kunijazia maneno ni huyo huyo Jessica. Alafu wasema tusimtaje. Kama tusimtaje, basi hufai kuwa na hasira kisa yeye. Hufai kuchukia kisa yeye. Yafaa awe kawaida kwa sababu hakuna kilichotokea. Lakini kama kuna kitu kimetokea kwa sababu yake, tutamtaja.
Bosi, samahani. Nilikuwa naomba ruhusa. Walau niruhusu siku 4 au 5 niende nyumbani, nipumzike nyumbani bosi. Kuna mambo ya kifamilia nataka nikaweke sawa, lakini baada ya hizo siku bosi nitarudi kazini. Nakuomba lakini bosi wangu. Mambo gani ya kifamilia? Ni mambo gani hayo unaoshindwa kuniambia mimi? Nakumbuka wakati umekuja kuomba hapa kazi, ulinisimulia situation yote ambayo iko kwenu, hali yote, magumu yote mlionayo, shida zote za pale nyumbani uliniambia. Sasa leo eti unataka ruhusa ya siku 4 mpaka 5, hautaki kuniambia hata sababu ni nini. Haya, niambie. Kumbuka mimi ni mwanamke mwenzio. Mbali na bosi, mimi ni mwanamke mwenzio. Niambie kwanza, hiyo shida ni shida ipi iliyokufanya unataka ruhusa ya dharura ndani ya siku 4 au 5, eti utakuwa umeikamilisha ya kifamilia? Ni ipi hiyo? Ni kweli kabisa bosi. Ni kweli bosi, unachokisema ni sahihi, lakini nimeshindwa kukuambia kwa sababu ni mambo yangu binafsi, ni jambo langu hilo bosi. Helena, Helena mdogo wangu, hivi unajua maana tafsiri ya maisha? Unajua huko mtaani maisha yalivyo magumu Helena? Unajua maana ya maisha we Helena? Unajua mimi nilisikia tu ukiwa unapiga story na Joyce. Unasema eti oh, unataka mtafute mpenzi wako ameshakuwa superstar. Kwa hiyo mtu ulikuwa naye umeshaachana. Unataka ukamtafute ili akupotezee muda wako vizuri, Ili achezee tena maisha yako vizuri eti? Yaani ukamtafute wewe akuharibie maisha yako wewe. Yaani wajinga kama wewe hamtaisha duniani na mtakufa maskini mpaka siku ya mwisho. Yaani mtu umepata kazi unaichezea, unamfuata mtu ambaye hana muda na wewe. Kwanza hakuhitaji, nilisikia yote, lakini unataka ukambembeleze ili akuharibie tena maisha yako. Ni makubwa haya.
Maskini. Oh Juma, umekuwa mdogo kama pilitoni. Ona maskini, mwili wako umepungua, ukubwa wako umebaki usoni tu, umebakiza tu sura iliyokomaa ndio inaonekana we ni mtu mzima, lakini viungo vyote, maumbile yote yanaonekana kama ya mtoto mdogo. Pole sana ndugu yangu. Ah, najua nakuonea huruma sana. Ni kweli inauma, lakini ndo ishatokea. Oh jamani, sikutegemea kabisa kama ingetokea siku ukawa hivi kaka.
Ni kweli hata mimi sikutegemea kama ingekuwa hivi. Sawa, najua umeongea mambo mengi sana, umenishauri vitu vingi sana. Basi turejee basi kwenye mwafaka kaka. Kakangu Nshomile, unanisaidiaje sasa kaka? Unanisaidiaje niweze kutoka humu ndani na mimi nikaishi maisha kama unayoishi wewe? Hata kama ni maisha ya madeni, sawa tu, sawa tu, hata kama ni maisha ya madeni, ila niwe huru. Unajua uhuru ni bora sana kuliko chochote. Unajua bora ugali chumvi kwenye amani kuliko wali nyama kwenye vita. Alafu kaka, nilikuwa pia na ombi moja. Tafuta mazingira basi ya kuweza kuongea na Kazora aweze kunisamehe hili deni. Jamani, jamani, nisaidieni, nisaidieni mwanaume mwenzenu.
Maskini. Oh Juma, hadi unatia huruma. Basi sawa sawa, ngoja nitafute namna ya kukusaidia nione kama itawezekana, lakini ila Juma, sidhani kaka. Unajua mambo ulikuwa umeshafikisha mbali sana, jeuri yako ilikuwa imeshachukua nafasi kubwa sana, lakini nakuonea huruma kaka, nakuonea huruma tena huruma kubwa mno. Jinsi nikikuangalia ulivyo, unatia huruma kwa kweli. Sawa, umenipa homework, acha nami nilishughulikie hili, nianze kuongea na maskari kwanza, tuone wanasemaje, afu ndo baadaye nitaenda kwa Kazora kama itawezekana, lakini
Ana, sijawahi kuona mtu mjinga kama wewe. Yaani sijawahi kuona. Umeamua kuichezea bahati. Yaani huku mtaani pameshachafuka. Mabinti wanataka kuolewa lakini waoaji ndio hawapo. Leo unamchezea mme wewe. Bora hata basi mwanaume mwenyewe angekuwa ni msela, lakini mtulivu, mkaka watu hana maneno, ni mtu mwenye pesa, lakini hajui hata kujiosha. Hebu fikiria mtu tajiri, tajiri haswa, lakini hajui hata kutongoza. Wangekuwa na watu wengine, angekuwa na mwanamke leo kesho, kila siku angekuwa anabadilisha kama nguo. Lakini unashinda kutulia na mme wako, unaenda baani kukesha huko, unaenda kulala huko huko. Kweli hiyo ni heshima? Umechezea shilingi kwenye tundu la choo, sasa imekula kwako dada. Mimi siwezi kuichezea hiyo bahati. Kwanza kabisa nitahakikisha hatajutia kuwa na mimi. Nitampa mapenzi moto moto, nitamheshimu, nitampenda. Yaani ikibidi nitakuwa nafanya mazoezi ili nimridhishe kwa kila idara nilionayo. Sasa Ana, sijui tu itakuwaje, ngoja tuone, maana movie ndio imeanza.
Mpenzi wangu, habari njema ni kwamba nimeona bora tushare habari hii. Nimeongea na bosi wangu Nshomile, amekubali kunipa mkopo wa dharura kwa ajili ya kufanikisha zoezi langu la kufunga ndoa na wewe. Kwa hiyo tuna haja sasa ya kuanza kukutana na kupangilia kwamba tutafanyaje, kama tunahitaji ndoa public Au tunahitaji ndoa private. Ni sisi ndo tutachagua kulingana na nafasi yetu ya maisha jinsi ilivyo. Wewe ndo utanishauri au wewe tutashauriana kwa pamoja kwamba tufanye kitu gani. Baada ya kuwa tumepata mwafaka, tunaweza pia kuwashirikisha wazazi, ndugu na jamaa, lakini lazima mwafaka uanzie kwetu kwanza. Hatutakiwi kufanya jambo kwa ajili ya msukumo wa watu wa nje, lakini inabidi tufanye jambo kulingana na nafasi zetu na mafikirio yetu kama wapenzi.
Mimi hapo nakuunga kwa 100%. Yaani umefikiria mbali sana mpenzi. Unajua mkikaa wawili mkalipanga jambo lenu, msingi mkaweka vizuri, hata kama mkishashirikisha watu wa nje, wao wazazi ni watu wale wale, marafiki ni watu wale wale, inakuwa ni vizuri zaidi kwa sababu mnakuwa mmeshapangilia kila kitu, mnakuwa mnajua hili jambo linaenda vipi. Sasa mme wangu, mpenzi wangu, lazizi wangu, yote ni sawa kwa sababu wewe ni haki yangu na kuita nitakavyo. Ukishachukua mkopo, mi naomba kuhusu swala la public au private, ni bora tufanye private. Unajua ndoa ni matamshi, sio lazima tufanye vitu vya kifahari, mwisho wa siku pesa zote ziishe, inakuwa haina maana.
Mama Kazola, mimi nahitaji niende hospitali. Nahitaji niende hospitali nikaonane na Kazola pia, tuweze kuyajenga haya yaweze kuisha. Lakini nahitaji pia niende hospitali huko huko nikaonane na Sofia mwinga wangu, naye pia niongee naye aweze kuisha. Nahitaji nimuombe msamaha, nahitaji niwaombe msamaha wote pia, lakini na wao najua wamenikwaza sana, lakini na mimi nahitaji niende pia nikawaombe msamaha kama alivyonishauri yule kijana Nshomile yule. Yule kijana ni mwema sana, ni kijana mzuri sana, lakini ni mwelevu sana. Sasa najua una chuki na mimi, najua unanichukia, lakini mimi uamuzi wangu ndio huo. Nahitaji nikaonane nao wanangu, niwaombe msamaha yaweze kuisha.
Kama utaenda hospitali, naomba uende kwa mipango yako binafsi. Na kama utaamua kuonana na watoto wangu, basi ni bora uonane na Kazola, usionane na mtoto wangu Sofia. Unajua sura yako akiiona na ilivyokomaa, unamfanya kifua chake kijae, mapigo ya moyo yaanze kupiga kazi, alafu nampa shida mjukuu wangu aliyomo tumboni kwa mwanangu Sofia. Na mimi sitaki kitu chochote kile kibaya kimtokee. Unajua sisi akina mama tunajifahamu eh? Sio kwamba nakwambia haya ameniambia, hapana. Yaani mtu ukiwa mjamzito, ukimwona mtu unajua kasoi hapa mtu ananichukia, na afu wewe mwenyewe unamchukia. Yaani ukishamuona hali ya mwili yote inabadilika, unaanza kuhisi joto sio joto, baridi sio baridi. Sitaki kabisa kitu kitokee, kitu chochote kile kibaya kwa mwinga wangu, sitaki. Sina maana kwamba nakufukuza mpenzi wangu, lakini kipenzi, mimi ni nani? Nisikuulize wewe kitu naona kiko tofauti. Unajua mimi sikuwa na maana mbaya kukuuliza wewe, hata kama ni wewe kweli. 2 milioni, 3 milioni zimetoka, ukiangalia ndani hakuna kitu kipya nilichonunua. Hivi mpenzi wangu, wewe hauwezi ukaniuliza? Sikuwa na maana mbaya, naomba basi usitafsiri maneno tofauti, usinitafsiri vibaya. Nilikuwa nakuuliza tu, usinielewe vibaya kabisa. Mimi siwezi kukufukuza wewe, usijisikie vibaya Katunzi, lakini mimi nilikuwa nakuuliza tu.
Juliet, Juliet, ni kwamba mimi sio mtoto mdogo, mimi ni mtu mzima. Najua umekuja umepanic sana, ulitamani hata unipige kisa hivyo vijisenti vyako. Kauli yangu ya mwisho nimesema kwamba nipigie hesabu nikupatie kiasi chako cha fedha, lakini naona kama vile hakuna dalili ya mimi kuendelea na wewe, kwa sababu naiona wazi kabisa chuki yako na uona wazi kabisa ubinafsi wako, yaani kana kwamba pesa yako sio pesa ya kuguswa.
Yako ni pesa yako tu ya mfukoni, haitakiwi mimi nikaitumia kwa chochote kile. Sawa, haina neno. Mi nadhani sitaji niwe mkali kwa sababu niko nyumbani kwako. Sitaji nifanye lolote lile baya kwa sababu kila mikataba yangu unayo wewe. Mi nadhani cha kusema, naweza nikasema tu kwamba nikuache.